Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu ni Mchungaji Samson Kahindi Jeffa wa kanisa la Back to Holiness Prophetic and Miracle Church Msabaha. Karibu tena kwenye kipindi hiki cha Tamko Lenye Mamlaka ya Kiungu, na ninaamini utabarikiwa sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, nikiamini ya kwamba vile nimepata nafasi, ninajua Mungu aliye hai anaenda kubariki maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Leo natamani tuombe ili tuweze kuingia moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu uliye hai kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu, naomba unitumie tena kwa ajili yake ili abarikiwe, ili apone, afunguliwe kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, kwa maana wewe ni mwema. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Leo nataka nikutayarishe na mapema kwa sababu leo nitakuwa na nafasi ya kuombea wenye mahitaji, na leo nitaombea maji. Kuna kitu ambacho natamani niweze kukifanya siku ya leo. Wale ambao mna matatizo, magonjwa katika familia, utachukua maji aidha kwa glass ama kwa kikombe ama kwa chupa, nitaiombea. Na wale ambao wana matatizo, aidha wewe ni mgonjwa, unaumwa na tumbo, unaumwa na kifua, tumia haya maji kwa imani. Nisikilize, hautapona kwa sababu ya maji, utapona kwa sababu ya jina la Yesu. Lakini hayo maji kwa njia ya imani, nimetransfer nguvu ya Mungu ndani ya hayo maji, utakunywa na utapona. Wale ambao kwa nyumba yako unasumbuliwa na wachawi, hii maji kwa njia ya imani utamwaga tu hapo kwa compound yako. I'm telling you, wachawi watakuja na watapigwa na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Kwa hivyo mwishoni mwa kipindi nitaombea wenye mahitaji, lakini nitaombea maji. Kama kuna mgonjwa mahali fulani, mpelekee hiyo maji, atakunywa na atapona katika jina la Yesu Kristo. Leo nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Isaya mlango wa 48. Nitasoma kuanzia mstari wa 9 hadi mstari wa 11. Maandiko yanasema hivi: kwa ajili ya jina langu nitahairisha hasira yangu, na kwa ajili yako nitajizuia ili nisifiwe, wala nisikukatalie mbali. Tazama, nimekusafisha, lakini si kama fedha; nimekuchagua katika tanuru ya mateso. Kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu? Wala sitampa mwingine utukufu wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Habari njema ni kwamba Mungu amenipa neno kwa ajili yako, na anasema kwa ajili ya jina lake anaenda kukubariki. Ninajua watu wengi wanaelewa ya kwamba ili Mungu atende jambo katika maisha yako, jambo la kwanza lazima uwe na imani, umwamini Mungu ya kwamba yupo na uamini ya kwamba ana uwezo wa kukusaidia. Na wakati mwingine Mungu anaweza akatenda jambo katika maisha yako, si kwa sababu ya imani ulio nayo, lakini ni kwa sababu amekuangalia na akakuhurumia. Na wakati mwingine Mungu anakutendea mema kwa sababu ameiona sababu katika maisha yako, vile unavyomwabudu, vile unavyojitenga mbali na maovu, vile unavyofanya mambo, Mungu mwenyewe akikuangalia anaiona sababu ya kuja kwako na kubariki maisha yako. Na ndio maana watu wengine wakati wanatoa sadaka madhabahuni, Mungu anaona sababu, anawabariki. Wengine wanapofunga na kuomba, Mungu anaona sababu ya kuwashukia na kuwabariki. Wengine kwa vile wanaendelea kutenda mema, Mungu anaiona sababu ya kuwapitia na kuanza kuwabariki. Lakini pia kuna njia nyingine ambayo Mungu anaitumia, ni kwa ajili ya jina lake. Wale watu ambao wanamwamini Bwana Yesu, haijalishi umeokoka leo, uliokoka jana, una miaka mingapi, haijalishi umekaa kwa wokovu miaka mingapi, anasema kwa ajili ya jina lake ataihairisha hasira yake. Yaani Mungu anapoihairisha hasira ni kwamba amekuangalia na akaona njia zako, matendo yako, hauja qualify ili Mungu aje kwako na atende mema, lakini kwa sababu umeokoka, watu wanajua umeokoka, wanajua we ni mama kanisa, wanajua we ni mzee wa kanisa, wanajua we ni kijana kanisani, lakini labda kuna baadhi ya mambo ambayo Imejificha ndani yako. Uko kanisani unateseka kwa sababu ya hali ambayo unapitia. Uko kanisani unapitia shida. Uko kanisani kuna mambo imekutia aibu. Kuna mambo unapitia ambayo Mungu akikuangalia akiwa mbinguni hajichukulii utukufu kulingana na mapito yako. Na ndiyo maana anasema kwa ajili ya jina langu nitahairisha hasira yangu. Kwa ajili ya jina langu. Anasema anataka kujichukulia utukufu katika maisha yako. Anasema hata ruhusu mtu yoyote achukue utukufu wake. Hii ina maana ya kwamba Mungu anaingilia kati. Hii ina maana ya kwamba Mungu amejipanga, anatamani kuinua maisha yako, anatamani akubariki mpaka watu wakikuangalia waseme hakika huyu ni mwana wa Mungu. Kuna jambo ambalo Baba amelipanga kulifanya katika maisha yako, ili watu wakikuangalia waseme hakika huyu ameokoka, hakika huyu ni mwana wa Mungu, hakika walio ndani ya Yesu wamebarikiwa. Kuna jambo ambalo Jehova usiku wa leo ameamua kulifanya katika maisha yako. Inawezekana umekaa katika hali ya mateso, inawezekana umekaa katika hali ambayo hauoni msaada wowote, hauioni njia, umeokoka, unaenda kanisani, lakini habari njema ni kwamba Mungu anasema kwa ajili ya jina lake anaenda kubariki maisha yako, anaenda kuponya hayo magonjwa, anaenda kutenda mema katika maisha yako kwa ajili ya jina lake. Vile unaliamini jina la Yesu, vile umeokoka, vile umekubali kuvumilia yote, umedharauliwa, umedhihakiwa, umeonekana haufai, lakini umekubali kutulia kwa Yesu. Habari njema ni kwamba kwa ajili umeshika jina la Yesu, anaenda kutenda mema katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo usiogope, usivunjike moyo, si kwa sababu ya imani ulio nayo, lakini kwa sababu ya jina la Yesu. Vile hilo jina la Yesu unaliamini lina uwezo wa kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo natabiria maisha yako, wewe ambao umekaa kwa wokovu na unapitia mateso, unapitia shida, Yesu huyu ambaye alikufia msalabani ana mpango mwema kwa ajili ya maisha yako. Usiku wa leo anasema kwa ajili ya jina lake, anasema atahairisha mabaya, yani chochote ambacho kimepangwa na maadui. Kuna watu mnaishi lakini adui amewapangia mabaya. Wachawi wamepanga maovu juu yako, wamepanga mauti juu yako, wamepanga ufutwe kazi, wamepanga uachwe na mume wako, wamepanga huo uchumba uvunjike. Lakini usiku wa leo nimesimama nasema lazima amani ya Kristo itawale maisha yako, baraka za Mungu zitawale maisha yako. Yeyote ambaye amesimama anatamani kuona mabaya ikitokea kwako, safari hii, raundi hii, mema itokee kwako. Natabiria maisha yako ndani ya huu mwezi wa 11, Mungu atende mambo katika maisha yako. Mungu akuzukie, nuru ya Jehova ikuzukie katika jina la Yesu Kristo. Haya mabaya leo inakuachilia, haya maovu leo inakuondokea, yaliyopangwa kinyume na maisha yako inakuachilia leo katika jina la Yesu Kristo. Na ndiyo maana usiku wa leo Jehova amenituma nitangaze katika maisha yako ya kwamba hayo mateso Baba anaiondoa katika jina la Yesu. Anasema kwa ajili ya jina langu, anasema nitahairisha hasira. Anasema usiku wa leo anakutoa katika mateso, yani katika ile mateso ambayo anapitia, Mungu ameamua kunyosha mkono wake na akutoe hapo, akupatie ushuhuda. Kuna watu usiku wa leo wanapewa ushuhuda. Umekaa kanisani ukiona wengine wanasimama wanashuhudiwa, unasema mbona mimi sishuhudii? Mbona mimi sitendewi? Masaa imefika hata wewe pia usimame uwe wa kwanza kanisani kushuhudia wema wa Bwana. Uliye mgonjwa pona na upate ushuhuda. Ambaye huna amani katika ndoa, ndoa yako ipone upate ushuhuda. Ambaye hauna kazi, pokea kazi ya maana upate ushuhuda. Yani Mungu akutokee ndani ya mwezi huu akupatie ushuhuda. Kuna neno ambalo Mungu analiweka katika kinywa chako. Mwanangu nisikilize, utabarikiwa mpaka ukinyamaza, hizo baraka zitaongea katika jina la Yesu. Mungu anakufanya huu mwaka utamaliza vizuri, huu mwaka utamaliza kwa shangwe katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Natamani niweze kupenda namba yangu ya simu kwa wale ambao wanasema mchungaji, nahitaji kusupport kazi ya Mungu. Kuna wengine hata si kwa sababu ni wagonjwa, si kwa sababu hawana kazi, Mungu amewabariki, wameokoka na wanaenda kanisani. Nambari yangu ya simu ni 0726 34 33 35, 0726 34 3335. Ninakuaga nikisema tatizo lililokushinda bado halijamshinda Mungu. Shalom.